Wa nne ndio nitaambia watu ya Bungoma nitawafanyia nini nikiwa gavana ya Bungoma. Kweli si kweli? Sio iko sawa? Alafu sasa mimi naulijiuliza mimi mwenyewe. Mimi sina shida na yeye. Mimi sitafuti kura ya kuwa mjumbe ya Sirisia. Mjumbe ya Sirisia nyinyi wenyewe mnajua na mtaamua. Mimi siwezi nikawaamulia. Mimi nataka kuwa gavana ya Bungoma. Lakini kwa sababu mimi ni kijana ya mjane, mama yangu hajulikani.
Sirisia oye! Sirisia oye! Sisala syeba mai sino syenyekhana omundu oli nende kumoyo kwesisa. Mama ambaye tulichagua ako na huruma kweli, anakumbuka watoto wake wa Sirisia kweli. Kina mama hai.
Niambia hawapangwingwi. Wamama msema namna gani? Wamesema watapiga kura bila kupangwa. Wamesema kiti ya mjumbe waachia hawa, lakini kiti ya gavana wameniambia ni wewe Didmus. Asante sana na Mungu aweze kuwabariki.
Haya, sasa amesema mimi niwaambie ajenda yangu ambayo nitafanya nikiwa gavana ya Bungoma. Nimemuonea 18, anataka niseme ajenda yangu ndio yeye sasa akopi ikuwe kama yao. Mimi ajenda yangu si nyinyi mnasikia kuna mwingine alienda kutafuta huko Nairobi akaekelea mkono na watu wachache. Mimi nimekuja pia nyinyi mniekelee mkono. Muko tayari kuniekelea mkono? Muko tayari kuniekelea mkono? Wekelea mimi mkono, wekelea mimi mkono, wekelea mimi mkono, wekelea mkono. Sasa wale ambao walikuwa wananichekelea ati natembea peke yangu, wale ambao walikuwa na mazoea ya kusema ati mimi sina watu, naambia hawa watu ole wenu, watu wa Sirisia wameniekelea mkono mchana mapema. Vile nyinyi mnapima hii, watu wote wa kutafuta hii kiti ya gavana, mkiangalia wao na mimi, watanishinda ama nitawashinda? Tutawazamisha ama watatuzamisha? Hao watu vile nimeona dalili ya wananchi wa Bungoma asubuhi na mapema, huyo watu watakuwa wanalilia kwao nyumbani ama namna gani? Na mimi nataka kuwatuma, si nyinyi ndio serikali? Mimi nataka kuwatuma muambie mjumbe yenu kwamba kura yake ya mjumbe nyinyi mtampigia vile mlikuwa mmepanga, lakini kura ya gavana awachane nayo. Gavana ni Didmus Wekesa Barasa, na mumwambie awachane na mimi. Yeye amesema ati mimi kilo yangu ati haitoshi kama ya kurukuru. Mimi mkiona mimi niko sawa, siko sawa? Siko sawa, siko sawa? Mwanaume mwenzangu kilo yangu anataka afanye nini? Mimi nikitembea hapa Bungoma sitembei kwa nguvu yangu, natembea kwa nguvu ya wananchi na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Tumeelewana tujaelewana? Na sasa ule mjumbe yenu mkimuona mumwambie hata anitumie na M-Pesa kidogo, kwa sababu mimi nimetafutia yeye biashara. Mimi nimetafutia yeye biashara. Vile niko hapa namna hivi, yule mtalii ya kutoka Nairobi ametumia yeye shilingi karibu milioni 3, sijui pesa ngapi, atiya kuharibu yeye mkutano. Sasa kama singekuwa nakuja hapa, hiyo pesa angepata ama namna gani? Siku hii sasa kuna hiyo biashara hiyo kidogo, akikaa hapo namna hii akusonga mbele. Tupendane tu na tusonge mbele. Wananchi hawa wako na akili ya kuamua. Wewe usione mama ambaye hana kitambaa kwa kichwa, mama ambaye anatembea na slippers, mama ambaye anauza nyanya kwa soko, mama ambaye anauza miwa, ukamdharau ukafikiria hana akili ya kupiga msasa wale ambao wanataka kuwa gavana ya Bungoma na ajichagulie, ati wewe unamletea mtu huyo, mtu ataanguka mapema asubuhi, atakuwa analilia huko kwao. Mimi nimekuja kuomba watu ya Sirisia, hii safari ya kuwa gavana ya Bungoma, vile nyinyi mmepima, Mimi niendelee mbele ama nikwame? Niendelee mbele? Nione wale wa kusema niendelee mbele, niendelee mbele, niendelee mbele, niendelee mbele. Unapata mtu analaumu bishop mwenye ameunganisha msichana na kijana, amewafunganisha ndoa. Sasa mimi nataka niwaulize swali. Niwaulize swali. Kama bishop amefunganisha watu ndoa, amefanya harusi, bishop amechukua msichana, amechukua kijana, wamevalishana pete, halafu wamekwenda nyumbani kwao kulala. Halafu kijana badala ya kulala kwa kitanda juu na msichana analala chini ya kitanda. Wewe unalaumu bishop? Unalaumu mwenye kuwafunganisha ndoa? So wale wenye wanasema ati rais yetu William Ruto hajafanya kazi, hao ndio wenye kulala. William ni kama bishop ya kufunganisha watu ndoa. Akikufunganisha ndoa, alafu kama wewe ni mjumbe unashindwa kumtukana, unalala chini ya kitanda, maendeleo yakuja kwako, hiyo si ni shauri yako. Sisi kila mahali tumesema William Ruto apewe nafasi nyingine akuwe rais wa nchi ya Kenya. Kweli si kweli? Pia nyinyi ni watu ya two term. Nione watu ya kusema William apewe, William two term, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Kwa sababu kama wewe ni kijana umepewa msichana halali na wazazi yake, unaenda naye nyumbani, alafu unaanza kukunywa pombe, unakosa kufanya kazi, unalala chini ya kitanda, unalala kwa wamboi, kwa landi huko kwa barabara. Hiyo huwezi laumu bishop. Kazi ya bishop ni kufunganisha ndoa. Bishop ashawafunganisha ndoa, wewe mwenyewe ni kupanga kama kitanda ikuwe karibu na dirisha, ikuwe karibu na mlango, ama ufunge juu ya nyumba uweke mattress chini, ni wewe mwenyewe ndio mwenye kuamua. Ama namna gani? So 2027 ikifika, William Ruto two term. Ama namna gani? William Ruto ngapi? Two term. William Ruto ngapi? William Ruto, William Ruto. Nione watu ya two term ya William Ruto, two term ya William, two term ya William. Namna hiyo ama namna gani? Si hapo ni sawa? Nyinyi watu ya Sirisia nawashukuru kwa sababu muko na historia kwamba hata kama mnapigia mjumbe wenu kila wakati, lakini hamjawahi ruhusu mjumbe yenu awaletee gavana ambayo nyinyi hamtaki. Hiyo mimi nawatolea kofia, nyinyi ni watu wazuri sana. Mwaka wa 2013 mjumbe yenu alikuja na mtu alikuwa anaitwa Alfred Khang'ati. Huyo Khang'ati alipita ama alianguka? Si alianguka? Nyinyi mkapitisha Ken Lusaka, siko namna hiyo? Haya, ikafika 2017. Si mnakumbuka 2017? Akaenda kwa Ken Lusaka, akamrudisha Ken Lusaka, akaanguka, Wangamati akapita. Si mnaelewa ile historia? 2022 akabadilika, akaenda huko kwa Wangamati, akawacha Lusaka, akaanza kuharibia Lusaka majina. Lusaka huyo Wangamati alipita ama alianguka? Si alianguka. Hata 2027 yule ambaye anamsukuma atakuja kuanguka asubuhi na mapema. Ataanguka, hataanguka? Atazama, hatazama? Nione wale wa kusema ataanguka kwa mkono, wale wa kusema wale mtu ataanguka, ataanguka, ataanguka.